Kwa sasa tunafahamu namna ambavyo wanawake wameingia sana kwenye soka, hususan mpira wa miguu. Wanajitahidi na kufanya vizuri sana, iwe kucheza na pia hata kusema kwa namna moja ama nyingine. Leo nazungumza na Timzo Kalugila, mtangazaji kutoka Azam TV. Tuzungumza naye mengi sana kwenye kile ambacho anakifahamu kwenye tasnia yake nzima ya utangazaji tangia ameanza mpaka sasa na kile ambacho anakiona kuelekea huko anakoenda. Hussein Mchomvu, Diego, Laxy TV, subscribe, Inos Town nyuma ya kamera. Sister, mambo vipi?
Poa poa, mambo yanakwendaje?
Salama uzima?
Mimi mzima.
Sawa. Tuanze kuchagiza moja kwa moja kuhusiana na mpira wa miguu. Kwa namna ambavyo sasa hivi wanawake wanajitokeza kwenye kucheza mpira na kusema kama jinsi mnavyofanya, hamasa ikoje? Kama senior, unafikiri wako wengi au wanazidi kupungua au
Bado. Wanakuja mdogo mdogo, lakini si sana kwa jinsi ambavyo inatakiwa, kwa sababu naweza kusema hii inatokana kwanza, si wengi wanaopenda mpira hasa kwenye tasnia, namaanisha kwa maana ya waandishi. Kwa upande wa soka, kwa maana ya kucheza, wamekuwa wengi sana na wameamka hakika, lakini ukija kwenye upande wa waandishi naweza kusema wapo wengi, lakini utendaji ni mchache.
uwezo mdogo?
Kujiamini kwanza na kujua nini ambacho unakifanya. Uniseme sijui uoga pia unajua mpira sio kama hard news. Nikizungumzia hard news kwa mtu ambaye ni ambaye anatutazama anaweza asielewe, labda pengine hard news nikizungumzia mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa, na maanisha hiyo ndio maana ya hard news. Au wako wengi sana na wanawake always wengi tumeumbwa kwamba sisi ni kiumbe dhaifu, naweza kusema hivyo, sio kama wanaume. Ukiona mtu amekuja kwenye mpira unahitaji kwanza kuwa strong. Hicho ndio kitu cha kwanza, kwa sababu mpira si kama ambavyo nimekuambia hard news, yani ni mambo ya mheshimiwa, taratibu taratibu, si mambo yetu ni yo ya, yani mpera mpera nyingi. Kwa hiyo ukiwa mpera mpera kwenye mtoto wa kike ukataka kwenda leo uhalisia wa kike, yani kwa maana ukabaki tu kwamba yani mimi mwenzangu hivi. Kwanza watu wenyewe unaokwenda nao, naweza kutumia hii lugha japo si sahihi, kwa ni kwamba mpira ni kama yani najaribu kutafuta neno, yani ni sijui nisemeje, wewe mtazamaji mwenyewe nafikiri utakuwa unaamini kwamba kuna kitu wanasema ni kama watu wa sera sana wapo kule kama wahuni fulani. Simaanishi uhuni unavyofikiria, yani usera mwingi, yani si vitu vile vya heshima. Tuseme kifupi kwamba kwenye mpira hamna hizo heshima unazozijua wewe, si? Na ndio maana hata katika taaluma sisi hatuna mheshimiwa. Eti mheshimiwa rais, atakwenda ni rais wa jamhuri fulani hivyo, hatuna neno mheshimiwa. Yani ndio maana itafsiri kwamba kwetu yani kwenye mpira hizo heshima hazipo, yani ni pa pa pa, yani mambo ya ili mambo yaweze kwenda, ndio maana ukaitwa mpira. Mpira ni mpera mpera za hapa na pale. Kwa hiyo kuwa hivyo wengi unaweza kukuta kama waandishi wanakuja wanakwenda hivyo hivyo, lakini watu ambao kwanza wanakutana nao ni watu wa mpira. Mpira kama ambavyo nimekuambia, huwezi kwenda mtu anakwenda kumhoji, utakapokwenda unaenda unajua mambo ya watu wa mpira. Ukifika labda unakwenda kumhoji mtu, ukifika pale sio unamwambia mfano labda ni Abdulrahman Selemani, soap labda unasema unakwenda nimechukulia tu labda hivyo, ukasema labda unakwenda kumhoji, unapokwenda lazima uwe strong. Hongera, mpira umemalizika, tunaona hivi na hivi na hivi na hivi, au unakutana kama kazi zangu kama wakina Julio, unapokwenda yani lazima utoe kocha hongera au pole, mpira umemalizika, matukio yalikuwa hivi na hivi na hivi. Kocha poleni, mpira umeisha. Ndio hadi news hivyo ilivyo inavyotaka. Huku kwetu hata mtazamaji utakuwa unamboa au msikilizaji utakuwa umemboa. Lakini pia kwa mtoto wa kike hayo mambo ya kwenda mpira tunaona umemalizika, sijui unajenga kitu fulani kwenda straight. Yaani unaweza ukamtoa hata yule anayekutazama au ambaye unafanya naye, kwa maana ya mgeni wako ambaye umekwenda kumhoji kitu, unaweza kumfanya yani hata sijui nisemeje, najaribu kuweka, lakini unapokwenda huko strong, umefika pale ni susu wako, lese labda ni meneja wa uwanja, ni mtu ambaye anahusika labda ni mechi kabisa, vitu vya namna hiyo, onyesha strong. Hasa sisi kwa upande wa wanawake, ajue kilichokuleta ni nini.
Ambao mpaka sasa mmeshatoboa kwenye tasnia, mmeshabasti, wanawake sio wengi sana, hususan tasnia ya michezo mpo. Zile scenario kwamba ni ngumu mwanamke kubasti bila kupita njia za pembeni zipo, zina ukweli na nyewe mmezipitia, especially wewe.
Zipo na hiyo iko kote, naweza kusema narudi pale pale, ni the way unavyoweza kujiaminisha. Kwanza amini elimu yako, taaluma yako. Nafikiri kwa kufanya hivyo utaweza kufika popote, lakini ukianza kwenda kwa ulege ulege, onyesha Nenda kwenye misimamo yako. Ndio hiyo nayo kuambia kitu kingine kwamba hata source mwenyewe umefika. Sisi kwenye mambo ya mpira nimekwenda, umefika kocha, habari za saizi? Saa kocha, tumeona mmemsajili mchezaji Jonas Mkude, labda ningetamani kupata taarifa ikoje. You see? Yani fika, yani onyesha kwamba wewe ni mwandishi, yani kwa sababu sisi ni wanawake, pengine labda unayekwenda kumhoji ni wa kiume. Unavyoanza hizo na yeye pia unakuwa unampa hiyo fursa. Jua kilichokupeleka ni nini pale. Fika, muonyeshe strong. Hata kama alikuwa na mawazo, the way anavyozungumza wewe, labda kama mimi hivi, una source wako wewe ni wa kike ndo naye mmoja kama mimi, anavutiwa na wewe, lakini the way ukomavu uliomuonyesha, strong ambao umekuwa nao unaweza kumfanya akapiga moyo konde akasema nitajaribu tena labda wakati mwingine, au nitatafuta watu wengine kwamba namtaka Timzo hivi naweza kumuingiaje. Lakini ukienda lile mama umeguswa kidogo, umetikisika.
Tuame kidogo, tumeshuhudia fainali ya FA imepigwa Arusha pale Coast na Yanga. Kuna tukio moja limeshika sana headline, Haji Manara na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Ukiwa kama mdau wa michezo, tunakupa fursa rungu hilo hapo, timu ziamua nani ana hatia, nani mwenye nayo, nani anakosa, nani hana.
Kwa kweli mimi kwa upande wangu hayo mambo nisingependa kuyazungumzia kwa sababu kamati ipo, kwa maana ya kwamba limepelekwa eneo husika, mlalamikaji labda pengine na wale waliosikia, limepelekwa kwenye kamati husika. Mimi naamini watakwenda kutenda haki kwa pande zote mbili. Kama anatuhumiwa Haji, naamini hawatahukumu hivi hivi. Tumeisha sikia tayari Haji anakwenda kuitwa. Atakapoitwa atakwenda kujieleza. Baada ya kueleza, naamini kila mtu atakuwa na vigezo vyake, na ndio maana hata mahakama iko hivyo, wataweza kusikiliza pande mbili na tutaweza kusikia hatima yake ni nini. Kama ikatokea kwamba Haji labda akapigwa rungu, ikatokea hivyo akaona hajaridhika, wale sio kwamba ndo mbingu imefungwa ndo ya mwisho, ataweza kwenda kukata rufaa. Mimi nafikiri hili jambo tuliacha kama lilivyo, tuliacha liende sehemu husika, tusubiri mwenyewe mambo yatakwenda. Tunachokiomba ni heri ili mpira wetu uweze kuendelea.
Mnalikwepa sana.
Hapana, hakuna kulikwepa. Unajua vitu vikishafika kwenye mahakama, tunasema hivi kwa mahakamani. Mimi nadhani si vizuri kulizungumzia, kwa sababu tutakapoanza kulichagiza kiubinadamu inaweza ikawa inaleta hata ile kwamba hata wale ambao wanakwenda kwenye hukumu, ukasema hiki ukasema hiki, kutia uoga, nao ni binadamu, japo sheria ziko wazi, lakini nafikiri kwa mtu mwenye busara sasa hivi tayari suala liko mahakamani. Hebu tuache walioitwa wameona kwamba ana hatia, Haji ataitwa mwenyewe. Sasa pale ndo tunaweza kuhukumu kwamba kilichotokea kwamba ilikuwa nini, kwa nini wamemwadhibu, na yeye hata sema kwamba mimi baada ya kujitetea ilikuwa hivi na hivi, hapo tunaweza tukazungumza. Lakini sasa hivi nafikiri tuviachie vyombo husika vifanye kazi yake, na yeye mwenyewe aje apate fursa ya kujieleza. Kikubwa narudi pale pale, amani. Amani itawale, basi mpira wetu. Kama kuna mmoja ambaye atakuwa labda amekosea, wataombana radhi ili maisha yaweze kuendelea, au kukanyana au kuonyana. Lengo ni kujenga, lengo sio kubomoa. Na naamini hata kumuita Haji si kwamba labda kuna wanataka kumuonea au si kwamba labda kuona onevu fulani. Naamini kwamba kama wao wameona labda kuna kitu ambacho wameona si kizuri na lengo ni kukuza mpira wetu, unamuita, mnakuja kuzungumza naye, kuna hiki na hiki na hiki, wanazungumza, tuwekane sawa. Haji ni mtu mkubwa sana. Mimi amenipokea kwenye hii industry na ninaweza kusema ndo watu ambao wamenilea. Tunakutana pale, maelezo yetu ilikuwa ni TFF pale, ndio watu ambao wamenilea mimi, wamenipokea. So yuko kwenye mpira muda mrefu sana. Napozungumza nilikuwa bado mdogo, naweza nikasema kama wewe au chini kidogo ya wewe.
Kwani mimi mdogo?
Yani kwa maana ya umri kwa nilikuwa bado, yani kuangalia mimi na wewe, mimi ni mkubwa. Lakini wale the way walivyonipokea mpaka leo kufika hapa, Haji ni mtu ambaye watu wengi, kwanza ana kipaji, umeelewa? Ni mtu ambaye kitendo cha kutoka, si mchezaji, mchezaji inaweza ikawa sawa, kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba, ukakubalika pande zote. Na maneno ya kaka yangu Haji liko wazi, ana maneno ya shombo sana. Ni mtu wa maneno ya shombo ambayo kusema kweli yanakera. Lakini ndio hivyo, yani ndio maana anakuwa anatengeneza brand yake. Yule ni brand. Kwa maana ya kwamba vitu alivyonavyo anavyovifanya kwa watu sisi ambao tunamtazama, ana watu wengi sana. Hata ukienda kuingia kwenye peji yake utaona ana watu wengi sana. So ikitokea akafanya pengine labda kitu ambacho anaona kwamba akikuaridhisha TFF na wao ndio wenye dhamana ya mpira, immediately ni kumuita na kuzungumza nao. Lengo narudi pale pale kwamba ni kujenga, ili hata sisi ambao tunamtazama, na ukizingatia yule ni mwandishi, sisi ni waandishi, kuna ambao tunamwangalia yeye kama mwandishi tuweze kupata kitu chochote. Tutaiga nini kutoka kwake? Kama kuna kitu ambacho anaona kwamba hapa tunaharibu. Lakini mbali na hiyo, kuna watu wenyewe ambao wanamtazama. Mpira naweza nikasema baada ya Roma ni mpira.
Unaelewa? Kwa maana ya kwamba ukubwa katika dunia baada ya Roma ni mpira. Kwa hiyo utaona kwamba ni watu wengi ambao wanatazama mpira, watu wengi ambao wanamkubali Haji. Je, akiwa kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo labda haviendani na mpira, kuna watu ambao ni dhamana wanaweza kumuita kumwamba bwana, kila kitu lazima kiwe kina baba mwenye nyumba au kwenye utawala fulani. Mnamuita tu, tunawekana sawa.
Tumalize na hili. Tanzania kuna giants wawili, Yanga na Simba. The best of all time. Timu zote gaidi. Chama lako lipi?
Mimi ni mwandishi always, napenda timu inayofanya vizuri. Na kwa Tanzania umeniuliza kwenye hivi vilabu, sina upande wa Simba wala sina upande wa Yanga, lakini napenda kuziona timu hizi zikiwa kwenye ushindani, lile battle. Look, mimi ni mwandishi. Ili niendelee kuwa mwandishi lazima kuwa na content. Content hapa Tanzania ni Simba na Yanga. Hata ukienda bungeni, amani ikivunjika pale bungeni, Mungu aepushe mbali. Amani ya nchi ikivunjika, si mchezo mwingine wowote ule ambao unaweza ukarejesha imani immediately kama itakavyokuwa kwenye soka. Yani soka immediately tu kivunjika amani popote pale tunaambiwa michezo ndio inaweza ikarejesha. So michezo kwetu Tanzania, miamba hii miwili ya Simba na Yanga. Mmoja akilala usingizi, mmoja akawa juu, ni kazi bure. Leo huyu ukimtoa Simba akafa kashuka daraja kabaki Yanga, au kabaki Yanga Simba kashuka daraja, hamna mpira wa hivyo. Yani hatutakuwa na lile hype. So mimi napenda sana kuziona hii Simba kama ulivyosema hivyo kwamba nafikiri ungetegemea straight kuja kwangu unaniambia Timzo kuna Simba na Yanga, lakini watu wengi wanasema wewe ni Yanga, watu wengi wanasema wewe ni Simba, lakini mimi napenda ile kupiga kwamba nikiwa kwenye Simba nafanya kazi yao pase, nikienda Simba au nimekwenda Yanga nafanya kazi yao pase. Kwa hiyo hata ile mimi kwenye hili ni shauri sana, hasa waandishi, tuache huu Simba na Uyanga. Hata kama una timu yako, sisi ni binadamu. Hata kama una timu yako, acha haya mambo ya Simba na Yanga, yanaharibu tasnia. Yani imefika wakati niseme ukweli, sisi waandishi hata walio senior tunaharibu mpira wetu kwa kuleta ule usimba na uyanga, jambo ambalo sio sawa. Kama una mapenzi yako basi baki nayo, kwa sababu hata taaluma zenyewe zinatuambia, hata vyama hivi sijui Chadema, sijui CCM, sijui huko TP, TLP, sijui, utakiwi kuwa na hivyo. Fanya kazi yako, wachana na hivi vitu. Kwa maana ya gani? Sisi tuna watu wengi kama waandishi ambao wako nyuma yetu, gawa watu na kuweza kuvunja amani. So kwenye mpira, waandishi wenzangu, mwandishi mwenzangu naye nitazama, tuache usimba, tuache uyanga, tufanye kazi yetu, alafu wao ushabiki kuwa nao huko pembeni. Mimi najivunia Simba kuanzia wachezaji mpaka uongozi ni mashahidi. Yanga ninyi ni mashahidi kwa maana ya wachezaji mpaka viongozi. Popote mimi nakwenda. Yaani hata nikienda nimevaa, imetokea kwamba imeitishwa labda press labda ya ghafla tu hivi. Nilikuwa nimevaa nguo nyekundu na kwenda Yanga, ilikuwa nimevaa ya kijani na kwenda Simba. Nitapokelewa kwa sababu wananijua nipo kwenye maadili. Yaani simaanishi kwamba ni jezi ya Simba ndio, namaanisha rangi. Nikaenda nayo ni rangi fulani kwenda kwenye timu hizi mbili. No doubt, kwa sababu wananijua natenda vizuri kazi. Lakini kuna mtu anaweza kama amevaa hivi neutral. Imefika wakati huo waandishi, nimevaa hivi kama nilivyo, sina nguo yoyote, lakini unafika watu wa Simba au watu wa Yanga wanakuambia wewe huwezi kuingia kwenye timu yetu. Kwa sababu gani? Unakuwa biased, unakuwa na mapenzi yale, unashindwa kusimama kwenye taaluma na badala yake unaanza kuwa na usimba na uyanga, kitu ambacho kinazidi kupoteza taaluma zetu na heshima zetu pia zinashuka.
Hivi kwa nini wanawake wengi hawatangazi mpira? Au kuna siku tutakuona Timzo ukifanya kama kina Baraka Ackson Mpenja, kama kina Hashim na wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa?
Kusema kweli, mimi katika maisha yangu bado sana ndoto yangu haijatimia. Ndoto yangu katika uandishi na utangazaji itatimia pale nitakapotangaza mpira.
Kwa tukutegemea soon.
Niseme kama ni waandishi, wewe ndio mtu wa kwanza kupata hiyo exclusive. Katika maisha yangu mimi tangu nakuja kufanya uandishi, mimi nilikuja natoka nyumbani akili zangu kiliambia nasoma, mimi nitakuwa mtangazaji wa mpira kama marehemu Halima Mchuka, Mungu amrehemu pale alipo. Nilivyomaliza shule mimi nikasema nakwenda kwenye chuo cha uandishi, nakwenda kusomea utangazaji. Nilipofika nikafika nakuta kuna masomo kibao zaidi ya masomo 7. Nikamwambia no, mimi nimekuja kusomea somo moja tu la utangazaji. Mimi nataka kutangaza mpira kama Halima Mchuka. Haya mengine mimi sitaki. Yaani nikijua kwamba mimi nikifika nakwenda kuwa kama Halima Mchuka. Ni miaka mingi imepita tangu 2005 na kwenda kusoma. Lakini nilikuwa nikijua kwamba nitakwenda pale, nitakwenda kusoma hicho kitu. Na Akili yangu yote kila nilivyokuwa nikifanya, nilikuwa ni mtu ambaye darasani ilifika wakati nilikuwa niko Arusha. Nilikuwa nikitoka pale na kwenda kupiga day work pale Triple A. Yaani nasoma nikimaliza na kwenda pale na kwenda kuomba pale Triple A FM nipige mawili matatu, nikaa na perform vizuri. Siku moja, miaka mingi imepita, waliniamini kiwa pale ndani ya miaka mitatu. Huku naendelea kusoma. Waliniamini kuja kuripoti kutoka Arusha, kuja kuripoti mechi ya Simba na Yanga uwanja wa Uhuru. Kipindi hicho kwa ndo uwanja wa Taifa. Kipindi hicho waandishi mnakaa hivi kwenye track, yani mkiwa mnaingia hivi pale timu zinapoingilia, kuna kushoto anaingia Simba labda na Yanga, si ndio? Alafu hapa kunakuwa kuna mwamuzi. Kwa hiyo waandishi mnakaa upande hivi na wengine mnakaa upande hivi, mnakaa pale chini. Ndio maisha yalivyokuwa hivyo. Kwa hiyo nikaanza kufanya hivyo, mwisho wa siku nikaanza kuonekana kwamba nafanya vizuri kwenye sports na nikaa natolewa sana mifano. Nitasema nitakuwa mtangazaji, nitakuwa mtangazaji wa mpira. Lakini maisha yako hivyo, unapokuwa unasomea vitu vinaendelea kubadilika. Nikajikuta nimebobea kwenye uandishi na utangazaji kidogo hivyo, lakini haikuwa straight kutangaza mpira. Lakini ndoto yangu itatimia hapa nilipo siku ukisikia nimeanza kutangaza mpira, kwa sababu hicho ndo kilichonifanya mimi kuja kusomea. Lakini kwa hiyo mpaka sasa nakwambia ndoto yangu bado haijatimia. Kama ndo nimeingia kwenye hii tasnia, nasema kama ni A mpaka Z, sasa hivi ndo niko B. Kwa hiyo utaweza kuangalia mlima ambao bado niko nao mpaka kwenda kufika. Kwa maana siku ukisikia nimeanza kutangaza mpira, sio hivi asui nani ukasikia kwamba nimetangaza ile pase, yani kwamba ile nimeaminiwa kupewa kwenye chombo. Hapo ndoto yangu itakuwa imetimia, na hapo nitasema sasa basi yaliyobaki yote namwachia Mwenyezi Mungu.
Mimi nasubiri kusikia kwa hamu sana.
Inshallah.
Nikushukuru timu.
Asante sana.
Majirani!